Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kabla tujaenda kwenye channel, please subscribe, bonyeza hicho kidude hapo kilichoandikwa subscribe, then hicho kikengele hapo pembeni bonyeza, utapata notification kwenye kila video nitakayoiposti, utakuwa wa kwanza kupata notification. So leo nimekuja na video ambayo vitu natamani ningejua kabla ya kupata mtoto. So kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui na sasa hivi nimevi experience. So ni vitu ambavyo nilitamani kujua kabla sijapata mtoto, ama vitu ambavyo watu hawakwambii kabla ya kupata mtoto. So ukipata mtoto unaanza kuvi experience. So kitu cha kwanza ni sleepless night, yani usiku kukesha. Hiki ni kitu ambacho natamani sana ningejua kwamba kuna kukesha usiku. Guys, wewe unaposikia usingizi, unapotaka kulala, yeye mtoto hataki kulala. Ni kitu ambacho natamani sana ningejua kwamba kumbe kuna kukesha usiku. Na mtoto inabidi umsikilize yeye. Yeye atakapoamua kulala ndipo utakapoamua wewe utakapolala. Yeye akiamua mlali, jua wote hamlali. So I wish ningejua kwamba kumbe kuna kukesha usiku. It's very tough but sometimes it's enjoyable. Ukishatoa moyo wako, you're going to enjoy. Kitu cha pili ni tumbo la chango ama lile tumbo la utoto. Guys, hii colic, it's very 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 hard to face. Cha kwanza, mtoto analia sana na mtoto anajikunja sana, so lazima unapata stress, yani unakuwa una stress na unafikiria hivi nitafanyaje, jinsi mtoto anavyolia, wewe unapata uchungu, wewe unaogopa, unawaza labda mtoto anang'atwa, mtoto anaumwa, mtoto anafanya hivi, nimpe hiki, nifanye hiki, nifanye hiki, so unachanganyikiwa. Hichi ni kitu I wish ningekijua kwamba kipo na kitakuja kutokea, maybe ningekuwa prepared, but it's frustrating so badly. So tumbo la chango ama lile tumbo la utoto linakupa frustration sana sana sana. Na kitu cha tatu ni kuchelewa kwa maziwa kutoka. Hiki ni kitu ambacho nimeface, nimekutana nacho, na maziwa yangu yalichelewa for a week. Nilikuwa sijapata maziwa ya kuweza kumtosha mtoto, na ni kitu ambacho kimenipa frustration sana, na kwa kweli hakuna kitu ambacho unajaribu kufanya alafu unaona kinashindikana. Na uzuri kwamba niliweza ku pump, na pump ilinisaidia sana kuvuta maziwa, na ni kitu ambacho kikubwa ambacho ndo kilinisaidia sana. So kuchelewa kupata maziwa ni kitu ambacho I wish ningekijua kabla ya kuwa mama. Maybe ningejaribu kujiandaa. Wanasema unaweza ukaandaa maziwa, unaweza ukaandaa chuchu, unaweza ukala vitu vya kuweza kuprepare maziwa, so ukija kujifungua tu unapata maziwa kwa haraka na mtoto anaweza kunyonya kwa haraka. Kukamua maziwa. Guys, kukamua maziwa ni the hardest thing in life, lakini ni the best thing in life. Kwamba kukamua maziwa unaumia sana mgongo, unaumia sana kiuno kwa sababu unainama kupump, lakini ni kitu ambacho kizuri kwa, yani mtoto anashiba na mtoto anapata maziwa yote ya mwanzo na ya mwisho. So kukamua maziwa ni kitu ambacho bado kinanipa frustration, lakini sina jinsi kwa sababu inabidi ukamue ili mtoto ashibe, hata kama akinyonya unakuja kumjazilizia na maziwa. So ni kitu ambacho bado kinanipa ugumu, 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 lakini I'm still working on it. Na ni kitu ambacho I wish, I wish, I wish ningejua mapema kabla ya kuwa na mtoto ama kabla ya kujifungua. Ningeandaa moyo wangu and everything, so ningeona ni kitu cha kawaida tu. Kitu kingine ambacho I wish ningejua kabla ya kuwa na mtoto ama kabla ya kujifungua ni kwamba unakuwa tegemezi. Okay, kwenye mindset kabla ukiwa na mimba unasema mtoto si wa kwangu atanitegemea, lakini kumbe haupati hata dakika moja ya wewe kujifikiria.
Kila saa akili yako, mindset yako inamwaza mtoto. So kumbe ni tunavyofikiria hivi kawaida, kabla hujapata mtoto tunaweza tukawa tunafikiria kidogo sana. Ukishakuja kuwa na mtoto ndo unajua kumbe inakuwa hivi. Kwa hiyo karibia 99% ya mtoto anakutegemea wewe. So unakuta unapata little time for yourself, yani muda mchache mchache kwa ajili yako wewe, lakini muda mwingi mtoto anakutegemea. Ni kitu ambacho I wish ningejua kwamba nina a huge responsibility, this huge. Nilikuwa najua na responsibility sawa, lakini I didn't know if it's this huge, na ni muda ambao you need to commit yourself. So kujipanga, chanjo ama sindano. Okay, sindano sijawahi kuona kwamba mtoto anavyopewa chanjo ama anavyochoma zile sindano kwamba it this hard. Mtoto halali, mtoto analia, mtoto miguu ukimshika hata mguu kumnyonyesha, yani ukijisahau bahati mbaya ukamtonesha, ujue una lisaa zima la kubembeleza, la kunyonyesha, la kufanya nini. So hivi ni vitu ambavyo I wish ningejua kabla ya kupata mtoto ama kabla ya kuwa mama kwamba kumbe kuna chanjo ya sindano ambazo you need to deal with it. Mtoto within 2 days to 3 days, hata wengine wanaenda 4 days. Mtoto anaumwa tu sindano, vimapaja vinavimba. Kwa hiyo unapomwogesha analia, ukimvalisha pampers analia, ukiwa unamvalisha nguo, hata ukimgusa bahati mbaya analia. Kitu kingine ni kufunga choo. Hiki ni kitu ambacho I wish ningejua mapema kabla sijawa mama kwamba mtoto anaweza kufunga choo hata siku 3, hata wiki, hata wiki na nusu. So ni mtoto kila saa unakuta anajiviringa tumbo, anajiviringa tumbo, tumbo linakuwa linamuuma, kumbe amefunga choo. Kitu kingine ambacho I wish ningejua mapema ni kwamba ninapata muda mchache kwa ajili yangu mimi. So muda wangu mwingi natumia kwa mtoto na mimi napata muda mchache kwa ajili yangu. Zamani nilizoea nafanya kila kitu ninachopenda. Okay, so ni kitu ambacho I wish ningejua kwamba you have a little time for yourself, na sio muda mwingi unapata kwa ajili yako wewe mwenyewe, muda mwingi unatumia sana kwa mtoto. Okay guys, asanteni sana kwa kuangalia video, na wewe unaweza uka comment hapo chini, wewe kama ni new mama umepitia nini na ni kitu gani ambacho unawish ungejua kabla ya kuwa mama na ambacho sasa hivi una face na ni ambacho kinakupa frustration sana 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 sana. Ni kama ungejua mapema ungeweza kujiandaa na kuweza kuface it with all your heart. Okay guys, usiache kucomment, kulike na kusubscribe. Pia usiache kushare. Na asanteni sana guys kwa kuangalia video. Nitawaona video nyingine. Bye.